Wenye nguvu kama zako sijaona kama wewe. Wewe ni Baba, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Bwana, wewe ni Baba, hakuna Mungu kama wewe.
May God use you. Amen. For his glory.
Amen. Nataka uinue mikono yako juu. Inue mikono yako juu, mwambie Bwana, nipatie neema. Nipe neema ya kusikia neno lako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, andaa moyo wangu ninaposikia sauti hii Bwana Yesu, ikapate mahali pa kutua katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusikia mtu akinena na Bwana. Mwambie Yesu, nipatie neema, nipatie mchana wa leo neema, neema ya kusikia kutoka kwako, neema ya kunega mkate wako, mkate wa uzima, kwa maana neno lako ni mkate wa uzima, neno lako liko hai, neno lako linaishi, neno lako linaponya, neno lako linainua, neno lako linakomboa. Tuko tayari kusikia kutoka kwako Bwana. Nena na nafsi zetu na mioyo yetu mchana wa leo. Tunahitaji kusikia neema yako ikigusa mioyo yetu kupitia kwa neno lako, kwa maana neno lako ni mkate, neno lako liko hai, neno lako ni uzima ndani ya mioyo yetu. Tunapokuja Bwana, tunaomba neema yako. Ninaomba unitumie kwa njia ya kipekee. Roho wako Mtakatifu akanitumie kwa njia ya kipekee kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yesu, ninaomba utembee kwa neno lako, na ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Sipigie Mungu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Geukia mwenzako umwambie, ungejua huyu Yesu ni nani, ungepiga makofi sana. Mwambie haujatambua siri, mwambie haujatambua siri. Mwambie haujatambua siri. Mwambie mpigie Yesu makofi mazuri, mpigie Yesu makofi mazuri. Na wimbo inanipendeza. Holy, you are holy, King of kings, Lord of lords, we worship holy, holy, you are holy, King of kings, Lord of lords, we worship you. You are holy, you are holy, King of kings, Lord of lords, you are holy, holy, you are King of kings, Lord of lords, we worship you. Ungejua Mungu ni mtakatifu na anaokoa na anaponya, anapatia uhai mahali pasipokuwa na uhai. Haleluya, Bwana asifiwe. Huyo Yesu ndiye nimeleta hapa siku ya leo. Kama unanisikia na unasikia hii sauti, makofi mazuri kwa Yesu. Amen, amen. Haya, kaeni tukae kwa uwepo wa Bwana tunapoenda kusikia neno lake kwa muda mfupi. Na ninaomba Mungu na Roho Mtakatifu anitumie kwa muda mdogo, muda mfupi sana. Amen. Kwa maana saa imeenda sana, ni saa 7. Na watoto wanaombewa, na yeyote anaenda institution ya juu kufanya mtihani wataombewa. Hata kama wewe ni mzee utaombewa. Kwa nini? Because you are pursuing education to higher standards. So nataka mwenye ako na Biblia ya Kiswahili, Mama Chana, utanisomea katika kitabu cha Mark ama Marko Mtakatifu 5 Tusome 6, 7, 8, 9 na 10. Kwa upesi kwa jina la Yesu.
Neno la Bwana linasema hivi: na siku zote usiku na mchana alikuwapo makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legio, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Tusome hiyo 11 pekee yake.
Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu tupigie wanalika makofi. Wao wamehubiri. Those guys wamehubiri mahubiri yangu ya siku ya leo. Amen. So they were in the spirit. Amen. Bwana asifiwe. Mchana wa leo nataka kuzungumzia kuhusu the power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. Nguvu za Roho Mtakatifu. Tunapokuwa kwa ibada kama hii, kila mtu vile tuko hapa hivi, tumeketi hivi, kila mtu ako na roho yake yenye inamuongoza. Hello. Yesu aliposhuka kutoka mashua kuingia mji wa Yerusalemu, alikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa amepagawa na pepo. Huyu jamaa makao yake ilikuwa katika makaburi ama katika milima. Karibu juu chini kumfunga na minyororo, kumfunga na pingu. Alikuwa anazikata hizo pingu na anakata hiyo minyororo. Kwa nini? Kwa sababu roho ambayo ilikuwa ndani yake ilikuwa inampa an extraordinary power ya kukata minyororo, mpaka ikafika mahali hakuna yeyote aliyeweza kumkaribia. Hakuna yeyote aliyeweza kumkaribia na kumfunga minyororo. Hata kama watamfunga, watafanya kazi ya bure. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya pepo yenye ilikuwa ndani yake ilikuwa na nguvu mno, haikuweza kustahimili zile pingu, ilikuwa inasikata, ilikuwa inakata ile minyororo. Lakini wakati mwana wa Mungu aliposhuka mji wa Yerusalemu, ile pepo ndiyo ilitambua mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Hivyo roho inaweza tambua roho nyingine. Bwana asifiwe. Geusikia mwenzako muulize, kwako ndani yako kuna roho gani? Bwana asifiwe. Lakini ile pepo ndiyo ilitambua Yesu na ameshuka katika mashua, lakini ndani ya yule jamaa ile pepo ikakimbia ikasujudu mbele ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ikamwambia, una nini ee Bwana kwangu?
Halo, ambia mwenzako Mungu ameshuka katika malango yako leo. Haleluya. Mwambie, ongea na Bwana dakika moja, umwambie Bwana, nimekuja kwako leo, ninaomba kutambua roho ambayo iliyo ndani yako. Nena kwa dakika moja. Mwambie Bwana, ninaomba kutambua roho ambayo iko ndani yangu. Ninaomba kutambua leo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kutambua roho ambayo inayoniongoza. Ninaomba kutambua roho ambayo inaongoza, ambayo inaongea katika ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Ile pepo ikasujudu, ikapiga magoti. Haleluya. Na Biblia inaniambia kana kwamba siku ya mwisho kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya. Haijalishi wewe ni pastor, haijalishi wewe ni bishop, haijalishi wewe uko na cheo gani, lakini siku hiyo goti litapigwa na kila kinywa kitakiri kwamba huyu Yesu ni Bwana na ni Mwokozi. Haleluya. Haleluya. Lakini wengi siku hiyo watalia na kusaga meno, kwa nini hii siku imefika? Lakini ninataka utambue leo, mchana wa leo, usije ukasema laiti ningelijua, ningelisikia sauti ya wachungaji ambao walikuwa wanasimama katika madhabahu wakileta neno la Mungu aliye hai, likija katika masikio yako likikwambia okoka, turn away from your evil deeds, na ukaweze kufuata njia ya Bwana. Haleluya. Halo. Ile pepo ilitambua, ikakimbia. Ilipokimbia ikasujudu mbele ya Yesu. Nayo ikamuuliza Yesu, una nini nasi? Halo. Bwana asifiwe. Yesu akakemea ile pepo, akamwambia pepo toka. Haleluya. Lakini pepo ikasema, tuko we. Halo. Hebu angalia mwenzako muulize ni roho ngapi ziko kwa moyo wako. Unajua hapa kuna maroho, iko maroho, iko roho ya hasira, iko roho ya chuki. Ha? Halo? Iko roho ya mshene. Ama unafikiria hiyo si roho mama? Hiyo ni roho. Geukia mwenzako muulize kuna roho ngapi ndani ya moyo. Mwambie sincerely speaking, niongea tu ni roho gani? Ni ngapi ziko? Ni ngapi zinabishanga katika moyo wako? Hata kama wewe ni mwanarika ama mtoto mdogo, jiulize ni roho ngapi zina, muulize ni roho ngapi ziko kwako. Shuleni wewe ndiye uko na mkono refu ya kuiba kalamu za wengine. Wengine wanaramba sukari, mama akikuuliza nani ameramba sukari? Sio mimi, na saa hiyo iko kwa masafa. Muulize ni roho ngapi ziko hapo. Wewe ni kichwa ngumu, hata ukiongeleshwa na wazazi hausikii. Halo. Bwana asifiwe. Ile pepo ikasema tu wengi. Halo. Tuko. Haleluya. Ikamwambia tunakuomba uturuhusu tuingie katika zile nguruwe. Halo. Yesu akakemea ile pepo. Alipokemea ile pepo, ikaingia nguruwe elfu ngapi? Elfu ngapi? Haleluya. Hivyo kumaanisha pepo zenye zilikuwa kwa yule mtu ni 2,000. Wakati zile pepo ziliingia wale nguruwe, waliteremka moja kwa moja hadi kwa mto. Walipoingia katika ziwa, samaki si walishiba hiyo siku? Uliza mwenzako, unakuranga samaki? Unakuranga omena? Unakuranga dagaa? Na bado pepo wamekemewa, wameingia nguruwe. Wakishaingia nguruwe, wameingia baharini. Baharini samaki, ngege wameshiba, mbuta wameshiba. Na wewe umekula hiyo samaki. Halo.
Sasa geukia mwenzako muulize ni pepo ngapi? Ni pepo ngapi ziko? Unagundua ni roho ngapi ama ni pepo ngapi ziko ndani ya mtu? Ndio maana unapata watu wengine tuko na kisirani isiyoeleweka. Tuko na hasira isiyoeleweka. Katika ndoa hakuna amani mama. Halo? Bwana asifiwe. Haleluya. Leo hakuna ile ya kubarikiwa. Leo ni ya kukata, tukate tuende wapi? Mbinguni. Hakuna haja tuharibu wakati tukikuja hapa. Kila Sunday kesha niko hapa. Maombi ya minister prayer niko hapa. Lakini wasting time. Ukiwa mwenzako mwambie hapa hakuna kiti ya ku waste time. Bwana asifiwe. Kuna mchungaji mmoja alichukuliwa katika roho akapelekwa mbinguni, akaonyeshwa vile kuzimu kunakaa, akaonyeshwa vile mbinguni kunakaa, kisha baadaye akarudishwa kuzimu. Aliporudishwa kuzimu, akaambiwa, hapa unajua watu wangapi? Akahesabu 1 2 3 4 5 200. Akachukuliwa akapelekwa mbinguni. Hapa unajua watu wangapi? Alipata 0. Lakini kwa wale watu 200 alihesabu walikuwa members wa church yake. Sasa geukia mwenzako muulize, mbinguni kuna kiti yako? Na muulize saa hii Mungu akakuja saa hii, unaweza mraki katika mawingu? Haleluya. Bwana asifiwe. Akahesabu members wenye walikuwa hell ni members 200 wa church yake. Ndipo akaambia Mungu, ninaomba unipatie wakati nirudi nikaende kuwatangazia injili sasa. Hello. Bwana asifiwe. Ndivyo kumaanisha roho yenye ilikuwa ndani ya huyo mtumishi ni ya kupeleka watu wapi? Halo? Kama mbinguni hakuna mtu amepatikana, katika kiti cha enzi hakuna mtu amepatikana memba hata moja. Hivyo kumaanisha hata mchungaji mwenyewe hangepatikana. Bwana asifiwe. Itakuwa aibu iliyoje kama hatutaelewa ile roho ambayo iko ndani yetu. Lakini itakapofika siku ya mwisho, wakati vitabu zitasomwa, wakati majina itaitwa, utaanza kumwambia Bwana, hebu angalia kitabu kingine. Anakuambia sijaona. Angalia kwa store kama kuna kitabu kingine, kunapatikana hakuna. Na ili hali ulikuwa unakuja Jesus Victory Worship Center, wewe ni praise and worship mzuri sana, unaomba mpaka mbingu inafunguka, unaimba mpaka mbingu inafunguka. Lakini sio eti mbingu inafunguka kwa ajili yako, inafunguka kwa ajili ya hao watu wengine wako hapa. Lakini jina lako halipo. Kwa nini? Kwa sababu haukutambua ni roho gani iliyo ndani yako. Ni roho gani ambayo inakuongoza? Ni roho gani ambayo inakutawala? Yule mwanadamu alikuwa anajielewa. Wakati Yesu alikemea ile pepo, alimwambia tuko wengi. Hivyo ndani yake kulikuwa pepo nyingi sana, kulikuwa na maroho mengi. Ndiposa akamwambia tuko wengi. Hivyo ukiamurisha, uamurishe watoke wote. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna roho vile tu tumekuja kanisa, kuna roho Wa Kristo kuna roho. Wakati maombi inapoanza, wengine mtu unasikia saa hiyo simu imepigwa, unatoka nje. Iko roho ambayo imeongea na mtu aongee na simu, apige simu ndio utoke nje, ndio usishiriki katika hiyo maombi. Kwa nini? Kwa sababu katika hiyo maombi ndio ungeokoka. Katika hiyo maombi ndio ungegundua siri na chenye kinachokutesa. Hata jinsi ambavyo tunavyovalia kuja madhabahuni mwa Mungu, ama jinsi mtu anavyovalia kama Mkristo, iko roho ndani yake ambayo inamzungumzia, vaa hivi. Kwa nini? Kwa sababu mwili pasipokuwa na roho, hiyo mwili imekufa. Na hiyo roho ndio inakwambia leo lazima uvae kama mchungaji. Imagine mimi nikivaa kinyasa, nikuje nimefungia huku chini, nikuje hapa kwa madhabahu, eh? Sasa unaonaje? Bwana asifiwe. Na saa hiyo ninakuhubiria Injili. Si utasema huyu mtu uko na pepo, zile 2000 ndio ziko ndani yake. Si ni ukweli? Haleluya! Hebu gusa mwenzako muulize uko hapa ama umehama. Muulize unasikiaje hiyo Injili? Haleluya! Bwana asifiwe. Hata wakati unaanza kugombana na wenzako, iko roho ambayo iko ndani yako ambayo imekuzungumzia. Sasa ni wakati umefika wa kugombana. Inakutiuni tu kama redio. Unafungulia kama redio. Aya. Kanasonga. Hata wakati unapoingia kwa hasira, iko roho inakutiuni kama redio. Saa hiyo ndio roho Mungu alikuwa anashuka kwako, lakini anapata mtoto amekukanyaga, hasira inapanda, unatune, unaweka on, unasonga. Halo, Bwana asifiwe. Uliza mwenzako ni roho gani ambayo umegundua leo katika moyo wako. Muulize umegundua kitu? Jamani, wacha Wakristo tukae kama Wakristo, watu wameokoka, si kama watu wa dunia. Kwa nini? Kwa sababu he who is in us is greater. He has power. He has the anointing. He has the healing power. Hako na nguvu ya kukemea pepo na pepo inatoka na pepo inatii. Pepo yenyewe ikimwona akikuja inatii. Haleluya. Wakati ukitembea, wacha utembee kana kwamba huyu ni mtu ako na nguvu za Mungu. Ako na uwepo. Ile anga ako ndani yake ni anga ingine, sio ile anga ambayo sisi tuko. Haleluya. Iko mtu hata shetani ana haja ya kuuliza nafasi aende kwake. Kwa nini? Kwa sababu anajua huyu ni mwenzetu. Ni mwenzetu. Mimi nashukuru sana. Kwa nini? Kwa sababu mahubiri haya yamehubiriwa kutoka kesha. Chenye apostle alitufundisha katika kesha inaambatana na nini? Na neno la siku ya leo. Uongo umetujaa katika ndimi zetu mpaka mtu anaona kudanganya sio big deal. Na hiyo ni dhambi. Na simu zinatuongoza kudanganya. Kama kuna kitu inaongoza watu kudanganya ni simu. Praise Jesus. Iko siku mimi nilikaa chini nikafikiria, nikaambia Mungu, kuanzia leo sitaongozwa na simu. Halo? Sitaongozwa na simu. Hiyo ilikuwa 2020 2021 2020 2021. Nikiwa kazini, tajiri akanipigia simu akaniuliza uko wapi?
Nikamwambia siko karibu. Sasa hiyo mahali hapo hapo nyuma yangu. Akaniuliza huko karibu uko wapi? Nikamwambia niko na huku Isiri. Sasa hiyo niko Gikomba. Akaniuliza huyu mwenye ninaona mbele yangu ni twin brother ama? Kuangalia niliaibika. Halo? Kuanzia hapo nikajifunza leso. Nikaambia Mungu kuanzia leo sitadanganya. Nitaongea, ukinipigia simu niko mahali fulani. I'm doing ABCD. Kwani utanichapa? Uliza mwenzako, kwani ukiongea ukweli utachapa? Hata kama uko kwa nyumba umelala umeshindwa kucha kesa, mwambie niko kwa nyumba lakini nikulemewa, nimelemewa mama. Tafadhali with due respect sitafika. Kwani mama atakuchapa? Ongea ukweli. Halo? Kuna watu wengi tunaandikanga apology kwa simu tukisema apologies please, I'm very far away, na uko kwa nyumba. Hapa iko. Hiyo si ni uongo? Kuna mbinguni tunaenda? Hakuna. Hivyo ndani yako kuna roho gani? Roho ya uongo. Alafu unaujue the Holy Spirit, the power of God, hawezi kaa mahali pamechanganywa. Ni kujidanganya, tunakuwa tunajidanganya. Unasema oh God, Oh God. Saa ile tumekuja hapa tukiomba, kama ni praise and worship, tukiinua mikono, uwepo unashuka. Sio eti uwepo umeshuka kwa sababu yenu, kwa yule mtu ambaye Mungu ameleta pale. Haleluya. Ndio maana neema imeshuka, huyo mtu afanye nini? Lakini wewe umebaki tu peseni. Basi. Ile roho ilitambua Mungu, naye Mungu akatambua roho ambayo ilikuwa kwa yule mtu. Naye yule mtu alipotambua akasema tuko wengi. Haleluya. Tunakuomba usitudhuru, turuhusu tu tuingie hawa nguruwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu walielewa the power which was in Jesus, which was in the tongue of Jesus, was greater than those demons in that person. Haleluya. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako uone reaction yake. Angalia mwenzako uone reaction yake. Kuna roho zinaingianga watu, inakuswitch kama radio. Unajuanga vile una switch channel, umeketi tu huko, uko na remote wewe kazi yako ni kupenyesha tu, inabadilisha channel. Watu wengine tuko hivyo. Ukienda nje kuna roho inakuongoza huko nje. Ukiwa kwa nyumba kuna roho nyingine inakuongoza kwa nyumba. Hata kwa boma hakukaliki. Halo? Si Mungu akupatie neema leo ugundue roho iko ndani yako na udili nayo na maisha yako ianze kuwa safi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Hizo roho ndizo zinazotusumbua hata tusifunge mama, hata tukitangaza hapa. Isakutui mapema mapema. Ulijipanga jioni unasema kesho ninaanza prayer and fasting. Hiyo kesho ikifika saa 12 njaa ndio hii kwa mlango. Hiyo roho ishakutuini kama nini? Sasa sema jana si ulifikiria kwamba leo ni mimi na wewe. Na wewe. Hiyo inakutiuni. Ukifika saa 3 unasema ayayayaya nimewezwa.
Nasema hata Mungu anaelewa nimewezwa leo. Kale kachai unapiga ama uchi. Halo. Sasa uliza mwenzako, wewe uko wapi? Uliza mwenzako uko wapi? Haleluya. Tulitangaziwa hapa tutakuwa na prayer and fasting ya kuskip only one meal. Lakini mama, kuna wengine hawawezi skip hata breakfast. Na sio eti kupenda kwao. Ni vile mtu atatambua roho iko ndani yake na adili nayo. Amwambie Bwana, hii roho ambayo iko ndani yangu ninataka itoke leo. Leo sasa hivi. Sio eti leo, masaa ingine. Hiyo neema ikikuja ni ya hiyo wakati. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie hiyo neema ikikuja ni ya hiyo wakati. Hakuna neema ya dakika nyingine. Leo neema ni ya kutambua roho ambayo inakutesa. Haleluya. Udiri nayo. Halo. Wengine wanakasirika mpaka mwisho. Kasirika kiasi. Mama akikasirika hiyo siku hakuna chakula inakuliwa kwa hiyo nyumba. Halo. Uliza mwenzako, huyo ni wewe ama watu wengine. Praise Jesus. Time yangu iko karibu kuisha. Mimi am a living testimony. A living? Muulize, ukaambiwa unakufa kesho utafanya nini? Ha? Kesho na saa fulani utafanya nini? Wewe si amekujibu. Haleluya. Bwana asifiwe. There is, when you have the power of God in you, you can dictate the situation. Na sio lazima uambie mtu mwingine. Unakuja tu kwa madhabahu na unafanya the necessary. Sasa madhabahu ifanye kazi yake. Why? Because you believe in that altar and you believe your God. Why? Because you know the spirit in you. This spirit has power, has mandate over death. It can change this situation of death to life. Hello? Bwana asifiwe. Hii mwezi tu nimeona vision, mimi nimekufa. Hii mwezi nimekufa. Mpaka nikaona nimebebwa na mtu wa moja kwa ile machela. I'm telling you the truth story. Nimebebwa. Na nimeambiwa siku ya kufa ni siku fulani. Nikakaa, wakati niliamka, the same same maono ikakuja tena. Sasa saa hiyo nimeamka, tumeomba na mama Praise, nimeenda kazi. The same same vision came. Ile ya kwanza unajua ni niliambia Mungu, let your will to be done. Lakini sasa nimeona ya pili, nikajua this thing is serious. Hello? Na ikawa nilikuwa nimeambiwa na mtumishi apostle, akaniambia there is an attack which is coming, which is on the way. Pray. I know you are a prayer man.
Go to God and let the will of God prevail. Hello? Na ujue siku yenye nilikuwa nimeambiwa siku yenye unaenda prayer ya watoto ndio unaenda kukufa. Hiyo siku. Na ujue saa hiyo ninaenda prayer ya watoto ni kitu huwezi epuka. Niliona nikiambia mama pressing, swende hii prayer fasting. Sasa kumaanisha I'm a coward. The spirit in me is coward. No, I'm going to this prayer and fasting. I'm going to this prayer of children and see my God and the God of the devil who has power. I'm going. Hello? Before that, tulikuwa sasa wakati nilikuwa nimeandaliwa hivyo for that day, na mimi nikajiandaa. Nikakuja kwa madhabahu ya Mungu hai. I did the necessary. Ambapo nilikuwa nimeweka agano langu siku yenye tumefanya fundraising. Tumefanya fundraising tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 12, na mimi nilikuwa ninastahili nisafirishwe tarehe 14. Siku ya prayer and fasting ya watoto. Sasa nikakuja hapa. Nikafanya vile nilikuwa nimeongea na Mungu. Amen. I told God ninataka pesa ya kwenda kusimama na fundraising. Lakini hii pesa ninaitoa kama sacrifice. Na huu mwili ninautoa kama sacrifice. Hiyo siku kwa hayo madhabahu. Ninaomba mapenzi yako na yatimie. Yatimie. Then tukafanya fundraising, mimi nikaenda kwa nyumbani, ambapo kesho yake ndio tunaenda prayer ya watoto. Na hiyo siku ndio nimeambiwa nitasafirishwa. So nikaona if I'm fear, I will show the devil that I'm fearful. So I want to show the devil that the power ambayo Mungu ameweka ndani yangu ni nguvu yenye kuna uweza na mamlaka ya kubadilisha situation, ya kubadilisha hali. Amen. Bwana asifiwe. Do you know what? Wakati tumetoka hapa nimeenda nyumbani, tukaomba, we slept. Then nikapata vision kwa maono kwamba nimebebwa na huyo mtu wa moja, lakini akinisafirisha sikufika moja, niliamka. Kwa kumaanisha my spirit alirudi na akarudi kwa mwili yangu. Amen. Then nikaamuka, I was yaani nilikuwa ninafurahia tu, na nikaambia Mungu, God, thank you, but I want to see this day to pass away. Hello. Then nikaenda prayer and fasting shuleni, tukamaliza prayer and fasting shuleni ya watoto, yaani prayer ya watoto shuleni. Tulipomaliza nikarudi, nikaenda kwa nyumba. I cried to Jesus, telling God, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Up to this date, ndio unaonanga nikikuja hapa nikiwa serious. Hello? Giving God a special service. Why? Because He has given me another chance. Hello? Nataka nikwambie nini? Sio eti mimi ninajua kuomba sana. Sio eti mimi sikoseangi. All of us, we are in a school of the Holy We are in a class ya Roho wa Mungu. Nataka nikwambie nini? Uko na uwezo wa kutambua roho ambayo iko ndani yako, kisha baadaye unaenda mbele za Bwana. Let us make use of this altar. This altar has power. Kwa nini nikaamini kwa madhabahu haya? Kwa sababu I had to think kwamba kama haya madhabahu ya Jesus Victory Worship Center yanaweza nipatia power. If I go to this altar and kneel down, lay my cries to Jesus, he will deliver me. Hallelujah. If this day is my humble request unto you, kwamba ukatambue roho ambayo iko ndani yako, roho ambayo inakutesa, na umwambie Bwana, ninakuja kwa imani kwako kwamba wewe uko na uwezo wa ajabu. You have power over any other gods. You have power over satanic powers. You have power over witch doctors. You have power to take me far. You have power to uplift me. Uko na nguvu ya kubadilisha kipawa changu kiwe kipawa cha kweli. Uko na nguvu ya kubadilisha ndoa yangu. Uko na nguvu ya kunibadilisha leo. Ninapoitwa mtoto wako, hakika ijulikane mimi ni mtoto wako. Ninapotembea ijulikane kwamba siku ya leo uko ndani yangu. Ninapokaa katika nyumba yangu ijulikane kwamba nguvu zako zinaishi kwangu. Ninapotembea mahali pangu pa kazi ijulikane uwepo wako na nguvu zako ziko ndani yangu. Lakini sio eti nikienda kanisani ndivyo inaonekana huko ndani yangu, lakini wacha ijulikane kila saa na kila wakati, mahali ninapotembea, mahali ninapoenenda, ijulikane uwepo wako uko ndani yangu. Wakati wengine wanapohitaji msaada wangu kwao, kama ni wagonjwa, ninapoinua mikono yangu kuombea hao wagonjwa, wanapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna wengine ambao Bwana wanahitaji msaada wowote ule, wewe kuhusika katika maisha yao, wanapokuja kwangu kuniambia Bwana, niende mbele zako kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya watoto wao wabadilike, kwa ajili ya ndoa zao zibadilike. Yesu, ninaomba ukae ndani yangu, ukae ndani ya nafsi yangu, uwepo wako ukae ndani ya moyo wangu. Ninapotenda mambo yangu, ninapotenda kazi yako Yesu, nisionekane kwa hao watu. Yesu, nisionekane kwa hao wamama. Yesu, nisionekane kwa hao wazee, lakini wewe uonekane kupitia kwangu, uonekane kupitia kwa vyeo vyangu, uonekane kupitia kwa mahubiri yangu, uonekane kupitia kwa maombi yangu, hata kwa kufunga na kuomba. Nisifunge kwa ajili ya wengine wanafunga, nisiombe kwa ajili ya fulani anaomba, hapana, lakini niombe nikiwa na hatima ya kutoka kwako kwa kuongozo wa Roho wako Mtakatifu. Praise Jesus. Hebu tusimame juu ninapomkaribisha wapishi. Hivyo kuanzia saa hii unaelewa, uwe mtoto, uwe mtu mzima, uwe mwanarika, ni roho gani iko ndani yako? Na mchana huu kwa ibada hii, usiondoke kwa ibada hii. Kama umegundua ni roho fulani inakusumbua, deal with that spirit this moment, this hour, before that grace leaves. Praise Jesus. Bwana asifiwe. Kama wewe unashinda ukikosana na watu wa kwenu, deal with that spirit. Hiyo roho iko ndani yako. Kama Wewe una shida, ukizozana na bwanako, ukizozana na mume wako, ukizozana na mke wako, ukizozana na watoto wako, mwambie Bwana, ninaomba unibadilishie hilo, ninaomba unibadilishie hilo, unibadilishie hii anga katika jina la Yesu Kristo. And the power of the Holy Spirit will do his work. Nguvu za Roho Mtakatifu ni nguvu za ajabu, ni nguvu za matendo makubwa. Kama ziko na uwezo wa kukemea pepo wengi waliokuwa ndani ya mtu, pepo ambao wanamfanya mtu anakata minyororo, pepo wanaofanya mtu anakata pingu ambazo amefungwa kwa mikono yake. Huyo Roho ambayo ni Roho Mtakatifu ako na uwezo wa kubadilisha anga, ako na uwezo wa kubadilisha anga ya mume wako, ako na uwezo wa kubadilisha anga ya watoto wako, ako na uwezo wa kubadilisha anga ya magonjwa yaliyo ndani yako, ako na uwezo wa kubadilisha hali ambayo imekukalia, ako na uwezo hata kama umekosa kazi, hata kama biashara yako inaenda ikifa, ako na uwezo wa kubadilisha hiyo anga. Hata kama huduma inaenda ikikufa, inaenda ikikufa, huyo Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa kweli, ambaye ni muweza wa waweza, yuko hapa leo, yuko hapa sasa, ako na uwezo. Welcome our bishop.
Hallelujah. Thank you so much. God bless you. Let us appreciate Pastor Justus in the name of Jesus. Amen. Roho wa Mungu ako ndani yako. Hallelujah. Unamfeel? Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu kama Wakristo hatufai kukosa ni Roho wa Bwana. Na topic imekuwa the power of the Holy Spirit. Wakati uko na Roho wa Bwana, hata roho ingine ikijiinua ni kana kwamba inataka kujificha ndani yako. Amen. Wakati Roho wa Bwana kwa wingi ndani yako, hii roho ingine haitakuwa na nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa na nafasi, utaionea Roho Mtakatifu wa Bwana ndani yako, ataionea kwa umbali. Na ninashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neno ambao kana kwamba ametukumbusha bado kutembea katika Roho wa Bwana, na tusikubali roho zingine zipate nafasi ama zikuje kutoa katika mioyo yetu. Amen. Our bodies are the temple of the Holy Spirit. Amen. Na moja ikijaribu unaipiga nini? Mateke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati na lazima kila mmoja ambao ako na Roho wa Bwana, vile najua kila mmoja ako na Roho wa Bwana, wakati roho ingine inataka kuingia ndani yako, unaelewa. Amen. Na hapo hapo hata usiipe nafasi. Haleluya. Na kama jioni ya leo kuna roho ngeni katika maisha yako, kuna roho ngeni iliingia ikajificha katika maisha yako, na iamurisha kwa mamlaka ya jina la Yesu iondoke na iachilie nafsi yako. Amina. Haleluya. Na inatangaza kila mmoja hapa, Roho wa Bwana peke yake ndiye atatawala katika mioyo yetu, katika mawazo yetu, katika kila jambo tutakalofanya kwa utukufu wa jina la Bwana. Amen. Everlasting Father, we thank you. Thank you for your word ambao umetuma tumana kwetu kama kanisa. Asante kwa ajili ya kutumia mtumishi wako, na asante pia kwa kumpa ushindi hata wakati adui anajiinua.